Lakini sasa namba 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani kinyume na ilivyo. Majini hawa, yani wakikuingia, yani unajikubali hatari. Tukila sahani moja, wanakula kichafu, mimi siwezi kula na wao. Yani kila ulipo, yani unajipa thamani si ya kawaida. Unatarafu, yani unajiona wewe tu, yani kama ni mdada unaweza ukamsalimia hata sikuitikie. Anajiona mzuri, alafu utashangaa bwana, yani si mrembo lakini kila anayetaka kumuoa anakataa. Wenyewe sasa huyu anachokazia nini hivi, hajijui alivyo, kumbe madudu. Na saa nyingine ni mrembo anakataa wachumba, mnajua atafuta watu wenye pesa, mzigo umemwingia kichwani. Mwaka mpya mambo mapya, mwaka huu majini nyundo. Ubakie tu na umaskini wako, lakini si una mizigo mingine inakupelekesha. Manake wanakalia vibaya. Kwanza wanafunga uchumi, pili mahusiano. Unaweza ukawa shekhe na mke mzuri, anakutriti vizuri, alafu yule mke unambwabwaza kweli kweli mpaka unatiwa ila akai na wanawake, mdomo wake mchafu, unashindwa kujicontrol na una mdomo mchafu kweli kweli, una maneno makali na unachojivunia una. Wamekutunuku tu kukupa mtoto wao. Lakini shekhe ukiongea mpaka kuna kucha, utanipia nini? Sasa nikakuacha hata sasa hivi. Alafu wewe mkiachana ndo unatusumbua kila siku, unakuja kulia, Sheikh Usman nisaidie kaka, mke wangu nampenda. Lakini tukiangalia maneno ulioporomosha ulimaliza yote. Kumbe maskini kuna kitu kinakuremote. Na hichi kikikuingia hata mtoto unaweza ukampiga. Juzi alikuja bana mama mmoja kutoka nje. Angalia majini haya. Anasema yeye ana hasira, akimpiga mtu amwachi mpaka atoke damu. Kwa hiyo akimpiga mwanae kama hajatoka damu atampiga hata siku mbili, mpaka ikishatoka damu ndio hasira inaondoka. Akiona damu haijatoka anamshika hata sikio anang'ata. Ikishatoka basi hasira. Yaani majini hawa. Alafu hicho kitoto kinachopigwa chenyewe hivi, ambia wewe mama utaua. Sasa nitafanyaje? Tafanyaje? Nchi zenyewe za Ulaya hizo majini. Alafu tuache kuwazungumzia watu majini, na kati watu wanakuwa mpaka machizi kwa ajili ya majini bwana. Usione kila kichaa tu kavuta bange, wengine chanzo majini. Wallahi chanzo majini. Sema tu ndo leo ni muda wa busatu. Ingekuwa busatu hili linaanza asubuhi, mngeona watu leo waliotoka nchi mbalimbali kuja kujitibisha majini. Yani wako smart, mabrother wako safi, very handsome na mzigo wanao. Maskini wana majini, wana koroma kama generator, wanatetemeka. Wamepanda ndege hawana raha. Yani amepanda ndege anasema anatamani ajirushe kwenye ndege, sema tu dirisha alifunguki. Asema ungekuwa kuna funguliwa sehemu, amina luka nao. Juzi juzi Mombasa mtu kajitupa ghorofani. Ufikiri sometime nini? Majini. Akili ya kawaida una hofu. Hasira zina limit. Juzi juzi hapa daraja la Magufuli Ubungo, kuna mtu kajilalua kajiua pale. Mi kaja mtu hapa kanambia, Sheikh, natamani nijiue. Na saa nyingine wanafanya kweli. Na mtoto wangu natamani ni mnyonge, anakuingia mwilini anakulimoti. Na mimi naomba kidogo kidogo serikali kwa siku za usoni iweke kitengo cha mashehe wanaojua athari za majini. Sababu kuna watu wengi wanahukumiwa bure bure. Mfano mtu anaweza akambaka mtoto, hebu angalia aklia ndani ya daladala, matukio yalotokea, mtu kambeba mtoto, naomba nimbebe, akaanza kumfanyia vitendo vya ovyo, akapigwa nusu kufa ndani ya daladala. Wafikiri akili za mtu hizi? Sasa mimi mtu kanifuata ni dai, ana kilemba kama hichi, anaambia shekhe niokoe, yani nikipanda kwenye gari nashikwa na matamanio mpaka nataka kumshika mtu. Leo usiponisomea na mbaka mtu kwa daladala wananiua.